Umetokea wapi?
Kubwa.
Nimetokea Kimandolu.
Umetokea Mandolu. Umekuja nani?
Nimekuja mwenyewe.
Whom did you come with?
Umekuja mwenyewe?
Ndio.
Una uhakika huko mwenyewe?
Are you sure you're alone?
Nilivyokuja niko mwenyewe.
Hivyo ni nani?
Who are you?
Mimi naitwa Mariam.
Wewe ni nani?
Who are you?
Mimi ni mama.
Wewe ni mwili au ni roho?
Are you flesh or spirit?
Sijielewi. Mimi naona ni mwili.
Wewe ni mwili.
You're flesh.
Ukitaka tuelewane vizuri kaa kiroho.
If you want us to understand each other's,
Oh yes.
Kwa sababu mtu ni roho.
please sit in spirit.
Amen.
Na kinachomtia mtu uhai ni roho.
Because a man is spirit.
Oh
The one which giveth
Ndio.
yes.
life is spirit.
Sawa? Mami, naomba nikusaidie kitu.
Mama, let me help you something.
Amina.
Sawa eh?
Sawa.
Kwa sababu hapo tayari nafsi yako imeshagawanywa.
Because you're already divided.
Hauko hapa.
You're not here.
Ndio.
Kwa sababu asili ya jina lake sio la kwake.
The origin of a name is not hers.
Ni la bibi ambaye ni mchawi.
It's of a grandmother who's a sorcerer.
Na ameshikilia nyota yake kaburini.
And she's holding her star, her marital star.
Nyota ya ndoa huyu. Hana nyota.
She doesn't have a star.
Mtoto wa Mungu.
Baba.
Mungu akusaidie sana.
Child of God, may God
Utoke hapa, sawa eh?
Amina.
help you.
Yesu ananiambia nikwambie kitu kimoja eh?
Jesus is telling me to tell you
Amina.
Moyo wako ondoa lawama, kwa sababu ukiwa hivi wewe kusaidika ni ngumu.
something. Stop lamenting, because when you're like this, you cannot be helped.
Dalili mojawapo ya moyo kuchoka ni hali ya kutokuwa na misimamo.
One of the signs of your heart being tired
Ni hali huyu mama anaomba, anaenda hivi, anaenda, hakuna kitu kinachotokea.
is not having standings. Nothing happens because
Kwa sababu bidii pasipo maarifa ni bure.
Mm. Yes.
it's in vain.
Dada yangu,
Baba.
My sister,
umebeba tatizo toka umetoka kwenye tumbo la mama yako.
you have carried this problem ever since you were
Amina.
Sawa eh?
born.
Sawa.
Na huyu bibi amekuwekea, amehakikisha amekupandikiza vitu mpaka ukajikuta kwa mganga.
And they've ensured that they've planted things until you found yourself unto a witch doctor.
Huyo mganga alikufanyia yake ya kutosha, dada, na ndio ilikuwa mkosi kwako mpaka leo.
The witch doctor has done a lot, sister. That was misfortune upon you till today.
Ndio.
Huyu yani amemzuia. Si nilikuwa nasema hapa eh?
She was blocked.
Ndio.
Amepandikiziwa vitu akajikuta mwenyewe kwa mganga.
They've planted things until you found yourself unto the witch doctor.
Mm.
Okay, nyota iko wapi sasa?
Sijui mahali ilipo.
Uko tayari nikusaidie?
Niko tayari.
Are you ready to be helped?
Unajua jina ulilonalo sio la kwako?
Do you know that the name you carry is not yours?
Ndio, najua sio la kwangu.
Eh?
Sio la kwangu.
Unajua?
You know that.
Ndio.
Nani alikwambia?
Who told you?
Mimi najua hilo jina nilijipa mwenyewe, lakini jina la nilopewa nyumbani jingine. Ili baada ya kuja huku mjini ndo nimejiita mwenyewe.
Acha kujiita, niambie umeitwa nani?
Stop calling yourself. Tell me what you were called.
Niliopewa nyumbani naitwa Sijali.
Nyosha mkono kule.
Raise your hands before the altar.
Sema Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
Bwana Yesu,
ninavua
I undo
ninavua jina
jina lililorithishwa
the name that I've
nililorisishwa
kama kikwazo cha nyota yangu.
inherited as an obstacle.
kama kikwazo.
Love, the mighty name of Jesus. Love, come out. Toka.
Deliverance is taking place.
Ondoka. Agano lako kwenye kitovu na kwenye utozi wa kichwa ninaliharibu kwa moto wa Roho Mtakatifu. Toka, rudi kaburini, na nyota yake itakuja. Love, in the mighty name of Jesus Christ. Mauti na kuzimu, achia maisha ya kiumbe hiki. Ninaamuru damu ya Yesu ulioshiriki kufanya upya. Now! Ili sauti ya kizazi cha Ibrahim.
Thank you, Jesus.
Ondokeni, mwacheni. Nyota yake inahitajika irudi. Ondokeni wote kwa damu ya Yesu Kristo. Out! Jesus. Asante Yesu. Niangalie.
Look at me.
Angalia mkono wangu.
Look at my hand.
Jesus name. Pe Yesu makofi.
Glory to Master Jesus.
Clap your hands for Jesus.
Niangalie.
Look at me.
Umekutwa na hali moja mbaya sana
Something happened
mpaka ukatamani kufa.
until you decided to die.
Nenda kule madhabahuni.
Go on the altar
Kamwambie Yesu akusamehe.
and tell God to have mercy on you.